Na wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amehutubia bunge la Ushelisheli na kutoa changamoto kwa mabunge ya Afrika kutekeleza wajibu wao kuimarisha uongozi bora na uwajibikaji wa kisheria.
Na Rais Kenyatta amesema kuwa ongezeko la mabadiliko ya uongozi katika baadhi ya mataifa ya Afrika pasi na kufuata katiba yanazua wasiwasi.
Rais Kenyatta amewataka wabunge kutumia rasilimali kwa manufaa ya wananchi.
Na uongozi wa bunge la Ushelisheli ulimsifu Rais Kenyatta kwa kuendeleza ajenda ya Afrika kwenye jumuiya ya kimataifa.
Honorable members, you, as representatives, it is important to note that we across the continent are noting with concern the recent increase in unconstitutional change of power in a number of African countries. And we therefore need effective parliaments, such as you have here in Seychelles, to protect the Constitution and show by example that democratic governance does indeed deliver more effectively for the people.
I am deeply grateful for the recognition which you have placed on the 46 years of progress and development that my country has achieved. And in seeing you, a big brother on the continent, recognizing the amount of work that we as a people have been able to achieve over many years, really sings to us and shows us how the bonds of fraternity and brotherhood that exist amongst us Africans live strongly amongst us today. I thank you for that, Mr. President.